Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe tena mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya mahubiri ya Wito wenye Baraka yanayorushwa kutoka hapa mjini Njombe. Naamini kwamba unaendelea kupata mbaraka huu kutoka kwa mwinjilisti Andrew Chikwanda. Na siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikiwa pamoja na
Anthony Miago.
moja kwa moja tutakwenda kutoa utaratibu wa siku ya leo. Anthony,
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya kabisa popote pale ulipo. Siku ya leo tunaendelea na somo zuri linalosema Efraimu sehemu ya pili. Kwa yule aliyefuatilia sehemu ya kwanza amepata kuona Efraimu alikuwa ni nani, alifanya nini na kwa nini tumtaje kwa kiwango hicho. Basi ungana nasi mpaka tamati ya kipindi, lakini tutapata wimbo mzuri kutoka kwa vijana hawa wa sekondari, wanakuja na wimbo mzuri kabisa. Baada ya hapo watafuatiwa na kwaya ya kanisa. Kwaya ya kanisa, wimbo wa ufunguzi, tunalisikia neno katika ibada. Ni matumaini yangu nawe mtazamaji unalisikia neno vilivyo kabisa. Basi usisite kubaki nasi mpaka tamati ya kipindi hiki. Maklina, labda utukumbushe namba gani atumie mtazamaji wetu kutuma ujumbe, lakini mapendekezo, ushauri, bila kujali pia kama una dukuduku lolote la kiimani waweza kutuma kupitia namba.
ni 0628 55 50 97. Nitarudia, ni kwa nambari 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako, maoni yako, maswali na hata ushauri pia, nasi tutayapokea, na kama ni maoni basi tutayasoma na kuyafanyia kazi. Nami nitakwenda kusoma jumbe ambazo watazamaji mmepata kuzituma. Neema Paul anasema, nabarikiwa sana na neno la Mungu, ubarikiwe mtumishi.
Amina.
Shadrack Ernest anasema, tunakupata vyema kutoka hapa Mwanza. Mungu alibariki somo. Osneta Filipo anasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye anatokea Dar es Salaam. Anasema nabarikiwa sana na neno la Mungu. Na huyu mwingine hakuandika jina lake, anasema nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki baba kinapenya moyoni mwangu na kuombea kwa Mungu akulinde na uishi miaka mingi. Ni mwinjilisti. Zefania anasema nabarikiwa sana na mafundisho yako mtumishi. Yeye anatokea Moshi, Kilimanjaro. Na huyo ndiye amehitimisha jumbe zetu kwa wakati huu. Bila shaka wakati huu tutamkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ombi siku ya leo ambaye ni Miriam Kasiba. Karibu kwa ajili ya ombi.
Miriam, karibu.
Tusimame tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kwa muda toka tumeanza mahubiri haya. Tazama jioni njema ya saa hii tunakuja mbele zako tukimleta mtumishi wako, mtumishi Andrew Chikwanda. Tunaomba ukamwandae vema akazungumze nasi tukaweze kumuelewa, hatimaye tukaweze kufikia katika ufalme wako wa mbinguni. Tunaombea wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Baba, endelea kuwa pamoja nao, wabariki wasikilizaji wote wakaendelee kufuatilia vema mafundisho hayo na kuyafanyia kazi katika maisha yao. Ndio ombi letu katika jina la Yesu, amina.
Shida ninapochoka njiani, unijali Yesu wangu, hujitwika huzuni. Siku za uchovu Yesu unibeba niburudike. Je, Yesu nijali kweli nikiwa gizani, nikiwa na hofu na mashaka, hivi hunikaribia? Unijali Yesu wangu, hujitwika huzuni. Siku za uchovu Yesu unibeba niburudike. Unijali Yesu wangu, hujitwika huzuni. Siku za uchovu Yesu unibeba niburudike. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea Uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Tujiandae kumpokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupa nafasi ya pekee tena kuweza kuja na kusikiliza neno hili, neno liletalo uzima, neno lililojaa mibaraka mikubwa kwa yeyote anayelifuatilia. Kwa sababu wapendwa, nataka niwaambie maneno haya ni adimu, na kwa sababu hiyo tunabarikiwa tunapoyasikia. Tulikuwa na somo jema sana, Ephraim. Tumemaliza sehemu ya kwanza, sasa sehemu ya pili. Na kama nilivyoeleza mwanzoni, Ephraim alikuwa mzaliwa wa pili wa Yusufu. Alikuwa mzaliwa wa pili wa Yusufu. Ephraim alikuwa mzaliwa wa pili wa Yusufu, maana yake Yusufu ambaye ni mtoto wa Yakobo, na Yakobo alipewa na Mungu jina Israeli. Sasa Yusufu alibahatika katika nchi ya Misri akiwa mtu mkubwa, waziri mkuu katika nchi ya Misri. Mungu alimuinua. Mungu alimuinua kwa namna ya pekee sana. Yusufu akawa na watoto wa kiume wawili, mmoja Manase na mwingine Ephraim. Sasa sisi Kwa siku ya leo na vipindi vinavyokuja na kilichotangulia, tunataka tujikite juu ya huyu mtoto Ephraim, mtoto wa Yusufu ambaye alikuwa ni mzaliwa wa pili. Na tunaona maana jina Ephraim ni Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Katika nchi ya mateso yangu. Huyu Yusufu aliona mateso katika maisha yake, kukataliwa na ndugu zake na kutaka kumuua, kusingiziwa na yule mwanamke wa Potifa, kusingiziwa kwamba amembaka, kumbe hakufanya kitu hiyo. Yote haya na kufungwa jela, vitu vyote vilikuwa ni mateso ambayo vilimletea akili yake kuumia kwa sababu ya mambo kama hayo. Hata alipopata mtoto akamwita Ephraim. Na tunaona sasa Yakobo kama baba wa Ephraim, kama baba wa Yusufu, anamwambia Yusufu kwamba hawa watoto wako Manase na Ephraim watakuwa wangu kama walivyo Simeon, Lawi na wengine. Kumbe na hao watakuwa wangu. Huyu Yakobo Israel akawabariki Ephraim na Manase, Manase na Ephraim akawabariki. Akawabariki. Kwa sababu mtu huyu Yakobo alikuwa na roho ndani yake. Alikuwa na Mungu katika maisha yake. Na kama alivyosema Yakobo kwamba nimetembea huku na kule, Mungu wangu umenilinda, na wewe uliyenilinda na uliyenipa malaika waniongoze kila ninakokwenda. Naamini kwamba wewe ndiye Mungu uliyenipa ushindi katika maisha yangu. Na toa baraka kwa watoto hawa Manase na Ephraim. Kumbe Yakobo akawabariki Manase na Ephraim. Lakini kitu cha ajabu ambacho wewe na mimi tupate kujifunza, tunaona katika maandiko Ephraim pamoja na kwamba amepata mibaraka toka kwa baba yao, kwa babu yao Yakobo, lakini anakataliwa. Anakataliwa. Yakobo anakataliwa kuwa mmoja ya makabila ya Israeli. Sasa hapa tuliangalia tukatambua katika kitabu cha Zaburi 78 mstari wa 67 hadi 68 anasema nini? Katika Zaburi 78, 67 na 68. Na pia tutafungua katika kitabu cha Isaya 7 mstari wa 5 hadi wa 9. Isaya 7 mstari wa 5 hadi wa 9. Katika kitabu cha Zaburi 78, 67 hadi 68 anasema, ila akaikataa hema ya Yusufu, wala hakuichagua kabila ya Efraimu, bali aliichagua kabila ya Yuda, mlima Zayuni aliyoupenda. Haya, tuangalie kitabu cha Isaya 7 tena mstari wa 5 hadi wa 9. Anasema, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraim na mwana wa Remalia. Huyu Sham na Remalia walikuwa ni makabila yalikuwa pinzani sana kwa taifa la Israeli. Sasa anasema, kwa kuwa Sham amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraim na mwana wa Remalia, wakisema, haya na tupande ili tupigane na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kummilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeeli. Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa, kwa maana kichwa cha Shamu ni Dameski na kichwa cha Dameski ni Resin. Na katika muda wa miaka 65 Ephraim atavunjika vipande vipande, asiwe kabila ya watu tena. Asiwe kabila ya watu tena. Tena kichwa cha Efraimu ni Samaria. Samaria walikuwa ni watu ambao wamechanganya neno la Mungu, wamechanganya neno la Mungu alafu na upagani. Ndio hao wa Samaria hao. Anasema tena kichwa cha Efraimu ni Samaria na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia, kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtathibitika. Hamtaki kusadiki, yani hamtaki kukubali neno la kweli, basi hamtasimama, hamtathibitika. Kumbe hapa tunapata picha kwamba huyu Efraim anakataliwa asiwe taifa, atavunjika vipande vipande na wala hatasimama. Hata Yeremia 7 mstari wa 15 anasema hivi, nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yaani wazao wote wa Efraim. Wazao wote wa Efraim. Sasa upendwa, angalia, pamoja na kwamba Efraim amebarikiwa, lakini Mungu anakuja kumkataa. Hili ni somo kubwa sana kwa sisi wa Kristo na watu wote tunaoishi katika dunia hii. Mungu anamwaga mibaraka kwa watu wote, wapagani kwa Wakristo, watu wote Mungu anawamwagia neema. Amegawa vipawa, amegawa talanta, amewapa watu akili, amewapa watu tajiri, amewapa watu umaarufu fulani, vyeo katika maisha yao. Yote hii Mungu anaitoa kama mibaraka. Sasa tusije tukajivunia mibaraka hiyo ambayo Mungu ametoa, tukahalalisha kwamba bila shaka Mungu ametupendelea. Kwa sababu unaweza kuwa katika mji au katika kijiji au taifa au mahali pote ukaona kwamba wewe umekuwa tofauti kwa sababu una mali nyingi, ukaona wengine hawajapata mali hizo, ukaona wengine wana akili nzuri, wengine hawana akili nzuri, ukafikiria kwamba wewe ndio umependelewa, wewe ni wa pekee. Bila shaka Mungu anakuangalia kama wewe ni mtoto wake wa pekee. Hayo tusijadanganye. Mungu anagawa vitu vyote kwa hekima yake. Ndio maana tulisema Mungu anaonyeshea mvua wema na wabaya. Mungu anawaangazia jua watu wote. Watu wote. Hachagui. Hata wachawi bado wanapata mibaraka ya Mungu. Wanapata mibaraka ya Mungu. Efraimu alipata mibaraka kama Manase alivyopata mibaraka. Lakini je, wewe mibaraka hiyo unaitumiaje? Ndiyo hapo swali kubwa. Hapo ndipo swali kubwa kwa watu wote tunaokaa katika dunia hii. Je, talanta hizi? Je, mibaraka hii? Je, akili hii? Je, vyeo hivi ambavyo tumevipata, madaraka makubwa tulionayo, pesa tulizonazo, utajiri tulionao, je, ambao Mungu ametupatia, tunautumiaje katika maisha haya? Unajua ndugu zangu, nataka niwaambie, hakuna kitu kilicho bora kwamba upate uwe na akili nzuri, uwe msomi mzuri, uwe tajiri, uwe na mali. Hivyo vitu ndivyo nyenzo zako kama unataka. Hivyo ndivyo viwe nyenzo zako za kupanda kupata ufalme wa mbinguni. Haleluya! Iwe ndiyo nyenzo zako za kupanda kwenda kupata ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Mungu ndivyo anavyotaka, kwamba anatugawia ili vitu hivyo viwe mibaraka kwa ulimwengu, viwe mibaraka kwa ulimwengu. Sasa utaona mtu anaweza kuwa na akili nzuri, akawa mgunduzi mzuri, akafanya mambo mengi, akatunga vitabu vya kila namna, akafanya mambo mengi ya kushangaza, au akawa msanii mzuri. Je, unaangalia maisha yake ya usanii, maisha yake aliyoyapata ya utajiri, ya usomi alionao, je, yanaendana na taratibu za mbinguni? Unaona, yanaendana na taratibu za mbinguni. Lakini mara nyingi shetani anakuja kwenye akili yako, anasema unajua wewe ni wa pekee katika watu waliobarikiwa, ni wewe.
Bila shaka wewe na hata ufalme wa mbinguni ni wako. Ufalme wa mbinguni ni wako. Sasa wewe unafikiri kwamba mali ulizonazo, akili ulionayo, basi hivyo ndio tiketi ya kurithi uzima wa milele. Hilo jambo ndugu zangu wapendwa, tunatakiwa kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Efraimu alibarikiwa. Efraimu alibarikiwa. Lakini Biblia inasema Efraimu alikataliwa. Yaani katika wale watoto watakao waliopigwa muhuri mbinguni, Efraimu hayupo. Efraimu hayupo. Kwa nini? Ndio tunaendelea katika masomo yetu. Nilisema kwamba usome katika kitabu kile cha Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 29, pale tutapata watoto wa Yakobo. Watoto wote wa Yakobo. Na kama tulivyo ukisoma hapo utakuta watoto wa Yakobo, mtoto wa kwanza Ruben, anafuata Simeoni, Lawi, Yuda, watano Zabuloni, wa sita Isakari, watano Dani, wa nane Gadi, wa tisa Asheri, alafu wa 10 Naftali, wa 11 Yusufu, wa 12 Benjamin. Sasa hawa katika watoto hawa 12 wa Yusufu tunaongeza na watoto wawili ambao Yusufu aliwazaa akiwa Misri, ambao ni Manase na Efraim. Kumbe tunawapata watoto ambao Yakobo anasema ni wake, ni pamoja na wajukuu wawili. Kumbe jumla wanakuwa 14. Wanakuwa 14. Hao ndio watoto wa Yakobo ambao wamerithishwa kama watoto wake. Sasa utaangalia sasa katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 5 hadi wa 8. Ufunuo 7 mstari wa 5 hadi wa 8. Naomba uwe makini sana kuangalia mahali pale, alafu uangalie watoto waliopigwa muhuri ni nani na waliokataliwa ni nani. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Naomba tusimame. Haleluya! Bwana asifiwe. Amina. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Naomba mnyoshe viungo vyenu mnapokuwa mahali hapa. Hebu luka, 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 luka. Hebu luka, nione unaluka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kaa chini. Hapa tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 5 hadi wa 8. Anasema hivi: wa kabila ya Yuda, na tukianzia Ufunuo 7 mstari wa 5 hadi wa 8, angalia kitabu cha mwanzo kabisa. Ufunuo 7 7, nitasoma katika Biblia alafu tutaendelea. Anasema hivi: baada ya hayo nikaona malaika wanne, 7 mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila ya Waisraeli watu 144,000. Hao ndio waliotiwa. Sasa mstari wa 5 anasema wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Rubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, Wa kabila ya Isakari 12,000. Wa kabila ya Zabuloni 12,000. Wa kabila ya Yusufu 12,000. Wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri. Haleluya! Haleluya! Hao ndio waliotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, kabila za wana wa Israeli. Sasa utaangalia katika orodha hiyo. Je, umeona jina la Efraim? Umeona jina la Efraim? Halipo. Katika wale waliotiwa muhuri jina la Efraim halipo. Na jina lingine? Jina lingine? Jina lingine? Jina ambalo halijatiwa muhuri ni jina gani? Mfuatilie, mfuatilie. Katika maandiko jina la Dani halipo. Jina la Dani halipo. Maana yake Manase, jina la Manase lipo. Manase amebadili badala ya jina la Dani. Dani ameng'olewa, hayupo. Alafu Efraimu aliyebarikiwa na Yusufu na Yakobo naye hayupo. Kumbe majina mawili yametolewa, Dani ambaye ni mzaliwa wa Yakobo, lakini pia na Efraim aliyebarikiwa kwamba aingizwe mle naye hayumo. Sasa tuache habari za Dani, sisi tujikite katika habari za Efraim. Ingawa habari za Dani na Efraim matendo yao na maisha yao yako sawa sawa. Sasa tuangalia kwa nini Efraim akataliwe, badala yake ndugu yake Manase aingizwe katika wale kati ya wale 12, makabila 12 waliotiwa muhuri. Waliotiwa muhuri. Hilo ndio swali kubwa ambalo napaswa kujiuliza, na ukijiuliza ndipo utakapoona na kutambua. Bwana asifiwe sana. Wapendwa mnaonisikiliza, katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 9, hebu tusome pale Isaya 9 mstari wa 9, anasema nao watu wote watajua, yaani Efraim na yeye akae Samaria, wasemao kwa kiburi na kwa kujisifu nafsi zao. Wasemao kwa kiburi na kujisifu nafsi zao. Kumbe hapa tunajifunza kwamba Efraim alikuwa ni mtu mwenye kiburi. Mungu achunguzaye moyo wa mtu, Mungu achunguzaye maisha ya mwanadamu, aliona maisha ya Efraim pamoja na kwamba alibarikiwa maisha ya dunia hii, lakini ndani yake kulikuwa na kiburi. Alafu ni mtu ambaye anajisifia nafsi yake, mtu anayejisifia nafsi yake. Kumbe Efraim, moja ya sababu ya kukataliwa ni kwa sababu ya kiburi. Unajua kiburi hiki kimetoka wapi? Kiburi hiki kimetoka, unajua baba yake Yusufu alipandishwa madaraja ya juu na kuwa waziri mkuu. Na kuwa waziri mkuu. Na kwa sababu hiyo alikuwa ni mtu ambaye ningesema ni mtu mwenye pesa na utajiri na vyeo na umaarufu. Na kwa sababu hiyo watoto wake pasipokuwa na tahadhari walifikiri mali za baba yao, utajiri wa baba yao, umaarufu wa baba yao pia ni vyao. Na hivyo wakatengeneza moyo wa kiburi, moyo wa kiburi na kujisifia nafsi kwamba sisi ni watu wakubwa, sisi ni watu ambao tumebarikiwa, sisi ni watu ambao tuna vyeo vikubwa. Anajisifia utajiri wa baba yake, anajisifia umaarufu wa baba yake, anajisifia ukuu wa baba yake. Na watu wa namna hiyo ndivyo tulivyo hata leo hii. Kuna watu ambao wanajisifia kwa sababu baba yake ni mchungaji, Baba yake ni mchungaji, anajisifia. Baba yake ana cheo kikubwa serikalini, anajisifia. Anasahau kwamba ile ni jitihada ya baba yake, ile ni jitihada ya baba yake, na yeye anahitajika kujitahidi naye awe kama yeye, kama baba yake. Lakini tunapochukua, ningesema hivi, tunapochukua sifa ya mtu mwingine inakuwa yetu, ni hatari sana. Na kwa sababu maisha namna hiyo, kwa sababu ya vyeo vya wazazi wetu au vya ndugu zetu au ya jamii au ukoo, tunapochukua tunachukua hata mazingira fulani kujiona sisi ni bora kuliko watu wengine, kujiona sisi ni bora kuliko watu wengine. Lakini ukiangalia ni nafasi ya mtu mwingine. Wewe unasema kwa sababu ni ukoo wa fulani, basi na mimi bila shaka sisi ndio tumebarikiwa kuliko watu wengine. Kumbe tunatengeneza kiburi. Na kiburi kibaya zaidi, kiburi kibaya zaidi ni kule kukataa kujenga mahusiano na Mungu wako. Kujenga mahusiano na Mungu wako. Kwa sababu gani? Unajua Efraimu alikuja kuwa na mali nyingi sana. Yaani katika watoto waliorithishwa mali nyingi na walikuwa na mali nyingi, mmoja wapo alikuwa Efraimu. Alikuwa ni tajiri. Akajenga kiburi. Hata alipoambiwa habari za Mungu kwake vilionekana kama ni upuuzi puuzi tu, upuuzi. Ndiyo tatizo kubwa ambalo matajiri wengi watapotea. Matajiri wengi watapotea kwa sababu ya kiburi. Anaona mali kama ni sanamu yake. Mali ni kitu chake ambacho anajivunia, ni nguvu yake. Sasa anasahau kwamba Mungu ndiye aliyempatia mali na vitu hivyo. Unajua Mungu aliwaonya wana wa Israeli sana. Aliwaambia hivi, utakapojenga nyumba nzuri na mashamba yako yakasitawi, usije ukasema moyoni mwako ni nguvu zangu na akili yangu ndiyo imenipatia mali hii. Hujui kwamba Mungu ndiye anayekupa nguvu, Mungu ndiye anayekupa afya, Mungu ndiye anayekupa akili ili upate vitu hivyo, kwa sababu yeye anatoa mibaraka yake pasipo kubagua. Haleluya! Anatoa mibaraka yake pasipo kubagua. Kumbe anapokupatia usije ukajinua nafsi yako ukasema kwamba ni nguvu zangu na akili zangu ndio vimenipatia vitu hivi. Wapendwa mnaonisikiliza na kunitazama, haya ndiyo yaliyomgharimu Efraimu hata kukataliwa. Kiburi cha mali, kiburi cha mali kilimfanya, kwa sababu ana mali, ana nafasi kubwa katika nchi ya Misri, basi akaona hata neno la Mungu halina maana katika maisha yake. Na matokeo yake watu wengi leo hii kwa sababu wako bize kutafuta mali za dunia hii, kutafuta mali na utajiri wa dunia hii, hawafanyi ibada nyumbani kwao. Anaamka kurupu, anakwenda kwenye biashara zake, dukani, kwenye ofisi na shughuli mbalimbali. Hajaomba, hajamshukuru Mungu wake, hajawakusanya watoto wake, hajakaa kufanya ibada ili kutambua Mungu ndiye anayempa uhai. Hajafanya hivyo. Kurupu amekwenda kwenye biashara. Mungu hana nafasi. Mungu hana nafasi. Sasa haya yanatuleteza, tunajenga kiburi cha uzima, tunajenga kiburi cha kukataa neno la Mungu. Matokeo yake ni hasara, ni hasara kubwa, kwa sababu wapendwa, tutakataliwa, hatutapigwa muhuri. Imetosha mali hiyo. Biblia inasema, Yesu alisema hivi, itakusaidia nini? Itakufaidia nini ukaupata ulimwengu wote, bali nafsi yako ikakataliwa, ikapotea? Utakuwa imekufaidia nini? Kwa sababu hizi pesa hatutaondoka nazo, mali hatutaondoka nazo. Tutaondoka na tabia zetu na maisha yetu na yale tuliyojenga uhusiano wetu na Mungu. Hivyo ndivyo tutakavyoondoka, ndivyo vitakavyobakia kama alama. Haleluya, kama alama. Hivyo ndivyo tutakavyotoka navyo. Lakini habari kutoka na suti, kutoka na nguo nzuri na gauni nzuri, hatutatoka nayo, hatutatoka nayo. Itakufaidia nini ukaupata ulimwengu mzima lakini pia ukapoteza nafsi yako?
Sasa haya yote ndiyo yaliyomgharimu Efraimu. Efraimu ni fundisho kwetu sisi, tuondoe kiburi. Kiburi ni kukataa maneno ya uzima, ni kukataa maneno ya Mungu, ni kukataa kufanya uhusiano na Mungu katika ibada. Wenzako wanakwenda kanisani, wewe unasema mimi sitaki, mimi nalala usingizi, mimi napumzika leo hii weekend hii mimi napumzika, nitakwenda kuburudika katika baa, nitakwenda kuburudika kwenye mpira, nitakwenda kuburudika katika maisha ya dunia hii, anasa za dunia hii, mimi kanisani sitaki. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi ambacho kitakugharimu, kitakugharimu. Lakini hata kama pamoja kwamba hutaupata uzima wa milele, lakini hapa hapa utaonja joto la moto. Hapa hapa duniani utaonja joto la moto, kwa sababu unajua wakati mwingine Mfalme Nebukadreza alikuwa na kiburi, hataki kusikia maneno ya Mungu. Kiburi kilikuwa kimeota. Mungu akasema nitakuonyesha sasa. Akamfanya kichatu. Akamfanya kichaa. Yaani aliminya nati chache tu kwenye ubongo wake. Kichaa. Alafu akaanza kwenda kula nyasi. Wewe angalia, toka ufalme unakwenda polini unakula nyasi. Unakula nyasi ili utambue mpaka kiburi kitoke. Na alipotoka kule, hey, I say, acha kabisa, usicheze na Mungu. Usicheze na Mungu. Na akatangaza akasema, Mungu wa Danieli ni Mungu wa kuabudiwa. Haleluya. Mungu wa Danieli ni Mungu wa kuabudiwa. Kumbe wapendwa, nataka niwaambie, kiburi hakitakusaidia. Na kama kiburi chako kimekomaa, Mungu atakuonyesha hapa hapa duniani mpaka utaona kwamba kweli mimi ni mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu. Lakini pia una mbaya zaidi, unaukosa uzima wa milele. Ni afadhali Mungu akufundishe hapa duniani, uachane na kiburi chako, alafu pia ukampokea Yesu na hatimaye ukaupata uzima wa nini? Wa milele. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu binadamu ana kiburi kweli kweli. Kijana mmoja alikuwa anakwenda kupeleka habari njema. Anasambaza vitabu vizuri kabisa ambavyo vinaeleza upendo wa Mungu. Alikwenda kwenye nyumba ya tajiri mmoja, akamkuta yule mama, mama yule ambaye yuko ndani ya sebule yake, ameandaa chakula na watoto wake wazuri kabisa. Ngongo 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 ngongo. Anaambiwa, nani wewe? Mimi ni mwinjilisti wa vitabu na nimekuja, naomba unifungulie. Yule mama akafungua, alipomuona akamfyonya, akamuita askari, akamwambia nani amemfungulia mbwa huyu hapa? Akamfukuza nje. Wapendwa, watu wana kiburi. Watu wana kiburi. Akafukuzwa yule mtu nje kwa sababu yeye ni tajiri, ana mali, ana vitu vyema. Ndio Efraimu alivyokuwa. Yeye alidharau neno la Mungu, alidharau maisha ya wokovu, alidharau, alijali mali, alijali maisha ya dunia hii, alijali anasa za dunia hii. Na ndio maana tunaona jina lake linakataliwa. Linakataliwa katika watu ambao hatutawaona mbinguni ni Efraim. Kwa sababu gani? Ya kiburi. Kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Na hata sisi wenyewe hakuna mtu anayempenda mtu mwenye kiburi. Maofisini hakuna mtu anayempenda mtu mwenye kiburi. Anaagizwa na bosi wake, anajifyonya fyonya, anajifanya nani, anakataa nini. Nani atapendwa hivyo? Atafukuzwa kazi. Kiburi ni kibaya sana katika kila maeneo. Mtoto mwenye kiburi ni mbaya. Mwanafunzi mwenye kiburi hapendwi na walimu. Kila siku ni viboko tu. Ni kwa sababu ya kiburi. Kiburi hakifurahishi kabisa. Na ndio maana tunatakiwa kuomba Mungu atusaidie sana kuondoa viburi ndani ya mioyo yetu. Ni kiburi ambacho hatumpendi Mungu, hatuwapendi na wanadamu wenzetu. Kiburi hicho. Ndio maana Efraimu Yeye alikuwa tajiri, hakumpenda Mungu. Si tu kwamba hakumpenda Mungu, hakuwapenda na wanadamu wenzake. Kwa nini? Kwa sababu aliona yeye ana mali, ana vitu, ana vyeo, ana mamlaka, anajulikana, anaheshimika, yuko katika viwango vya juu. Matokeo yake akawa na kiburi Efraim, huyu mtoto wa Yusufu. Hatupaswi kujisifia mali za wazazi wetu na kuzifanya ndio zetu, na tukatengeneza viburi, majivuno. Hivi ni vitu vibaya mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Lakini pia Efraim alikuwa mlevi. Angalia katika kitabu cha Isaya 28 mstari wa kwanza, kwa sababu vitu vyote vinaambatana. Unakuwa na mali, unakuwa na mali, sasa unasema mali hizi basi nizitapanye kwenye mastarehe ya kila aina. Katika kitabu cha Isaya 28, Isaya 28 mstari wa kwanza na watatu, anasema ole ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraim. Anasema ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraim, na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi, la hao walioshindwa na divai. Taji ya kiburi ya walevi wa Efraim itakanyagwa kwa miguu. Unajua wapendwa, angalia huyu Efraim alikuwa mlevi. Mlevi. Unajua ulevi ni njia mojawapo ambayo ni mtego ambao shetani ameweka duniani. Ameweka duniani ili kuangamiza maisha ya wanadamu wengi. Kwa sababu ulevi, unajua ulevi ni kitu cha ajabu sana. Ulevi, tunaposema ulevi ni madawa ya kulevya. Tunasema pombe, iwe pombe ya chupa, iwe pombe ya kwenye chungu kama kimpumu, au ile wanaita kangala. Kuna pombe za aina nyingi, ulanzi. Alafu kuna pombe nyingine inaitwa madengele nyuma sijui. Alafu kuna nyingine, yani kuna kila aina ya majina ya pombe duniani. Sasa hayo yote shetani ameweka kama mitego ya kuangamiza maisha ya wanadamu. Kwa sababu gani? Senta ya uamuzi ipo kwenye akili, iko kwenye ubongo. Senta ya uamuzi wowote iko kwenye ubongo. Sasa shetani alijifunza kitu kimoja kikubwa cha kisayansi. Alijua kwamba ili nimburuze mwanadamu aingie kwenye makosa, aingie kwenye ulevi, aingie kwenye mauaji, basi lazima nihakikishe ile senta ya maamuzi ninaitingisha. Kumbe akatumia vilevi sasa, akatumia vilevi. Vilevi. Kwa sababu vilevi unatumia una mahindi unaweza kutengeneza kikawa kilevi, ngano ukatengeneza ikawa kilevi. Unaona hiyo? Alafu tena hivyo vilevi vina ushabiki mkubwa sana. Vina ushabiki mkubwa sana. Wanasema hebu angalia, hii bia unapoiweka kwenye glass inaonekana kama dhahabu, kama dhahabu, povu yake inavyojaa. Alafu mtu anakuonyesha anavyokunywa na tabasamu nzuri nzuri. Yote hiyo ni mitego ya shetani kukuonyesha kwamba hiki kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Hata ukinywa gongo, unajua gongo, nani ameonja gongo hapa? Hey, gongo, sema tu kama nimeonja gongo lakini baadaye nikaokoka. Haleluya. Kwa sababu gongo ni kali kali, inapita kwenye koo, unafikiri kisu kinachana. Lakini wale wanywaji gongo wanasema gongo ni tamu sana, ukinywa inaleta burudiko ndani ya koo mpaka kwenye utumbo. Hao ni walevi, wanaisifia. Yote hii ni shetani anahamasisha kwenye akili yao kwamba hiki kitu ni kizuri. Alafu anahamasisha kwenye akili yao kwamba sasa unasikia kiu, kwa sababu anakuletea kiu. Ana kiu hiyo sio ya maji, kiu hiyo ya kunywa pombe. Anayeleta ni shetani, kwamba unajisikiaje sasa?
Nasikia kiu, ningepata angalau glasi 2 3, ningeweza kufanya nini? Ningeweza kuzimua, afya yangu ingekuwa nzuri. Ningechangamka. Sasa hizi bwana nimezubaa, nimechoka sana. Lakini ningepata glasi 2 3, hali yangu ingekuwa nzuri. Yote hii ni shetani analeta kwenye akili. Analeta kwenye akili. Sasa wewe unapokunywa, angalia matendo ya walevi yalivyo. Wapendwa, nataka niwaambie kweli, ulevi ni hatari kabisa mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Pombe ni mbaya. Na unajua tena mbaya zaidi, walevi wamepata washabiki. Wamepata washabiki hata wachungaji. Wachungaji wamepata wachungaji wanaotia moyo wanani walevi kwamba kunywa kidogo usilewe. Kunywa kidogo usilewe. Sasa watu wengi wanasema, bwana, mbona mchungaji wangu anakunywa sana makreti na makreti ya bia. Sasa kama mbinguni huko atakataliwa mchungaji, basi hakuna mtu akwenda mbinguni. Bila shaka mchungaji anajua Biblia, anajua neno la Mungu, anamjua Mungu, ametokewa na malaika. Bila shaka anachosema ni sawa, mimi nakunywa. Nakunywa. Watu wengi wamewaika wachungaji wao kwa sababu wanawaambia kunywa kidogo usilewe. Kunywa kidogo usilewe. Masikini ndugu zangu, watu wengi wamekuwa walevi. Sio kwamba walianza kunywa pipa za kimpumu au kunywa makreti ya bia. Hapana, walianza kidogo kidogo. Tena wengine walianza tumboni mwa mama. Tumboni mwa mama. Unajua katoto kanapokaa ndani ya tumbo la mama, mama akiwa mnywaji na katoto na kenyewe kanakuwa kanywaji. Tena kanakunywa kabisa kwa sababu kanapata harufu. Kanapata harufu, kanapata uzuri, kanazoea mle mle ndani ya tumbo la mama yake. Alafu kakitoka kizaliwa, utashangaa katoto kanalialia, kanalialia. Babu anasema, mtoto huyu hebu mpe kidogo, mpe kidogo ulanzi. Unaona ukikapa ulanzi kidogo, katoto kameburudika, kamekaa kimya, hakalii. Kwa sababu gani? Kalianza toka tumboni mwa mama yake. Toka tumboni mwa mama yake. Na watu wengi wamekuwa walevi kwa kubwa kwa sababu wazazi wao walikuwa walevi, watoto wakazoea humo humo mpaka Yesu aingilie kati, ndipo watoto hao wanaweza kuacha ulevi. Kwa sababu ulevi wa utotoni ni mbaya kuliko. Kumbe ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba Biblia inazungumza kwamba Efraim alikataliwa ni kwa sababu ya ulevi. Alikuwa ni mlevi, na kwa sababu alipoteza ulevi, ulipoteza heshima yake, alikuwa akifanya mambo mabaya. Kwa sababu ukiwa mlevi utafanya mambo mabaya tu. Mabaya tu. Kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa tuwe na aibu. Aibu ni haiba. Aibu ni zawadi ambayo Mungu ametupatia sisi wanadamu. Mungu ametupatia sisi wanadamu. Ukiona mtu hana aibu, ujue huyo ni kichaa. Kwa sababu kichaa atatembea uchi mbele za watu. Atatembea mbele za watu uchi. Kwa sababu zimekatika kwenye ubongo, nati fulani zimetoka. Sasa yeye anatembea tu, hamna shida yeye, hana shida. Hazipo hizo. Sasa shetani akasema ili watu watoe aibu ambayo Mungu amewapatia, basi sasa ngoja niwape ulevi. Kumbe watu wanakunywa pombe. Matokeo yake ni kwamba anazini na wake za watu. Matokeo yake anafanya vitu vya ajabu sana. Watu wengi wameuawa na watu wengi wamekufa kwenye ajali, wamepoteza maisha yao kwenye ajali kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu ya ulevi. Sasa Efraim kwa sababu ya hiyo alipoteza nati ya uhusiano wake na Mungu kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu hawezi kumtukuza Mungu katika ulevi. Hata wewe mchungaji unayekunywa pombe utatoa mataputapu tu kwa watu, kuwaambia, kuwahubiria na kuwaonya. Hutawaambia kilicho cha kweli. Hutawaambia kilicho cha kweli, kwa sababu Biblia inasema haifai mfalme. Mfalme ni wewe na mimi. Wote tuliozaliwa, kila mmoja ni mfalme katika nafasi yake. Sasa we haifai mlevi kuwa haifai mfalme kuwa mlevi au wakuu kunywa pombe, haiwafai, kwa sababu watafanya maamuzi yasiyo sahihi. Yasiyo sahihi. Kumbe ulevi, wapendwa, si kitu chema, na ndio maana Efraimu alikataliwa mbinguni kwamba huyu atafanya maamuzi gani? Amekuwa mlevi. Na kwa sababu hiyo hakutiwa muhuri. Wapendwa, tunaendelea na somo hili, tutaendelea na somo hili kwa sababu ni pana, tujue maisha ya Efraimu ili katika maisha yake yatufundishe sisi katika kizazi hiki, na kwamba tujue kwamba Yesu anakuja ili tuwe tayari kumlaki. Maisha ya Efraimu aliyoyatenda yaturekebishe sisi tunaoishi katika maisha ya sasa, na hasa katika kanisa hili la mwisho na mwisho. Na ndio maana ndugu zangu, ukisikia kanisa kahaba ni pamoja na haya, wanawafundisha watu kulewa. Kulewa. Hayo yote haya ni mafundisho ambayo yametapakaa na watu wanayashabikia. Unajua kitu kibaya kinapendwa na watu wengi, bali kitu kizuri watu wengi ni wachache wanakichagua. Sasa sisi tukichague kitu kizuri, kuachana na ulevi, kuachana na kiburi ambacho alikuwa nacho huyu Efraim, ili tupate kuokolewa na tupigwe muhuri katika vipaji vya nyuso zetu. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hilo? Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru Baba kwa rehema zako nyingi za upendo na huruma nyingi. Baba, tunasema asante. Tunaomba Baba tuongoze katika maneno haya, na tunapojifunza habari za Efraimu ziwe zetu ili tuzitendee kazi, tuondoe kiburi, tuondoe ulevi katika maisha yetu, ili tukutumikie Mungu katika roho na kweli. Tunaomba haya Baba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hilo ndilo somo la Efraim sehemu ya pili. Tumeangalia sababu kubwa mbili kwanza zilizomfanya Efraimu apate kukataliwa na Mungu. Kiburi alikuwa nacho, hiyo ni mojawapo ya sababu, lakini pia sababu nyingine.
Sababu nyingine ni kufuata mafundisho yasiyo sahihi. Nadhani pia alikuwa na washauri fulani fulani.
Amina. Naamini kwamba mtazamaji unaendelea kufuatilia na kubarikiwa zaidi na mahubiri haya. Usikose kuambatana nasi katika somo hili sehemu ya tatu, sababu zilizomfanya Efraimu apate kukataliwa na Bwana. Anton.
Na mpenzi mtazamaji, kwanza nikupongeze kwa kubaki nasi mpaka muda huu tunapotamatisha. Mimi sikuachi bure, na kukumbusha tu Waswahili wanapenda kusema kizuri kula na nduguyo. Basi usisite kuungana nasi kila siku ya Ijumaa, Jumamosi, lakini pia Jumapili. Muda na wakati ni saa 1 mpaka saa 2 usiku. Ukifika muda huo, shika remote yako, usitoke, baki na Wito Wenye Baraka. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe tu, waweza kushiriki nasi moja kwa moja kupitia namba 06 28 55 5097. Basi kwa namna hiyo, anza na jina kisha mahali unapotoka. Waweza kutuma ujumbe kwa namba ya kawaida, wanasema SMS, au kupitia WhatsApp. Na mimi nakwenda mbali na kukumbusha tu, waweza kutuma pia kwa kutumia kurekodi sauti yako au kutuma video fupi ikionyesha namna gani mnabarikiwa vilivyo kabisa na mahubiri haya kutoka hapa mjini Njombe katika ukumbi wa Gilgal Mission Schools. Nami nadhani Maklina utupitishe kwenye jumbe zilizotufikia hivi punde.
Neema Kinkoro anasema yupo Tabora, anabarikiwa sana na mahubiri ya mwinjilisti.
Amina.
Elia Adeodatus Agasti anasema nabarikiwa sana na neno kuu la Mungu, yeye yuko Babati.
Amina sana.
Hardness Yona Nzira anatoka Kilimanjaro, anasema tunakupata mchungaji Chikwanda, barikiwa sana sana, ukweli ndio huo. Stella Mjema anasema amina mtumishi, nimebarikiwa sana, yeye anatoka Same Kilimanjaro.
Na huyu atatamatisha jumbe zetu siku ya leo, anaitwa Jackson Filimoni. Anasema, nimevutiwa na mahubiri yenu, nimejifunza kitu. Nasi tunasema unapojifunza kitu basi chukua uamuzi, wakati unakubalika ni sasa. Nikukumbushe pia kwamba mahubiri haya ikiwa utayakosa kupitia Star TV, basi moja kwa moja utaweza kwenda katika YouTube, utatutafuta kwa jina la Gilgal Mission TV. Pia kwa Star TV utaandika Star TV habari pale YouTube pamoja na Instagram, nasi utatupata moja kwa moja miendelezo ya vipindi hivi na hata vipindi vilivyopita pia. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Makrina Chodota nikiwa na Kwaheri.
Anthony Miago. Tukutakie utazamaji mwema wa Star TV.